Ni mikoa ya Mtwara na Ruvuma pamoja na majimbo mawili ya nchini Msumbiji, Nyasa na Cabo Delgado, yapo mpakani mwa nchi hizo mbili, yameingia makubaliano ya kukuza uchumi wa wakazi wa mikoa pamoja na majimbo yao kupitia ushirikiano wa kibiashara. Mwanahabari wetu Adam Malima kutoka huko Songea mkoani Ruvuma ametuandalia taarifa kamili.
Karibu wageni wetu we toka Msumbiji, karibu Tanzania.
Wakuu wa mikoa ya Mtwara na Ruvuma pamoja na ujumbe wao wa kamati ya ulinzi na usalama na timu ya wataalamu wanakutana na magavana majimbo ya Nyasa na Cabo Delgado nchini Msumbiji kujadili mambo mbalimbali ya ujirani mwema, ambapo katika mkutano huo uliofanyika mkoani Ruvuma pande zote mbili zinakubaliana kushirikiana kibiashara, mpango ambao utakuza uchumi wa wananchi wa mipakani ambao wanashirikiana kwa mambo mengi.
Umoja wetu utakuwa imara kama pande zote zitakuwa imara kiuchumi. Tuelekeze mahusiano yetu sasa katika uwekezaji kwenye viwanda, kilimo zitakazozalisha ajira kwa vijana wetu.
Uhusiano wetu wa kindugu upo, utaendelea kuwepo, na sasa tunajielekeza kwenye mahusiano ya kiuchumi, kufungua fursa kwa ndugu zetu, jirani zetu na sisi wenyewe wa Tanzania kuwekeza kwenye pande zote mbili. Tukiwa hapa leo, ninayo furaha kuona kwamba barabara inayounganisha Mtwara, Mangaka, Mtambaswala kuelekea Mueda kilomita 295 imekamilika kwa lami ikiunganishwa na daraja zuri sana la Umoja.
Estamos aqui para reafirmar que as nossas relações continuam fortes, mas com contornos e desafios diferentes para a nossa época.
Tunataka kudumisha na kuendelea kudumisha ujirani huu na ushirikiano kati ya nchi mbili. Tunajua changamoto ni nyingi. E este ano nós Na mwaka huu mavuno yamezidi, wamevuna tani 954 za mahindi, na kama wapo wanunuzi wanaweza kuingia kununua mahindi Nyasa.
Mkutano huo pia umehudhuriwa na mabalozi wa nchi zote mbili ambao wameshauri viongozi wa pande zote mbili kuendeleza ushirikiano wa ujirani mwema ambao umeanzishwa tangu mwaka 2008.
Wito wangu ni kuomba tuimarishe ziara zisizo rasmi za kutembeleana, lakini tupanue wigo wa kuimarisha michezo, tamaduni na maonyesho ya biashara na bidhaa zinazozalishwa kutoka pande zote mbili katika mikoa yetu na majimbo yetu.
A partir dessas reuniões,
Kupitia mikutano hii ndio itatufanya tuweze kuangalia ni jinsi gani tunaweza kwenda mbele ili kuendeleza ushirikiano wetu.
Nikiripoti kutoka Songea mkoani Ruvuma, Adam Malima wa Channel 10.